Hili ni pumziko la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu, linazungumza kuhusu Mungu. Mungu ndiyo aliye pumziko na pumziko ndiye aliye Mungu, ikimaanisha Mungu ndiye aliye utawala na utawala ndiye ulio Mungu. Kwa kuwa ili uitwe utawala ni lazima uwe pekee, yani ni mmoja tu katika ulimwengu wote, na kusiwe na utawala mwingine ulio utawala huo. Ili uitwe utawala, uwepo katika neno utawala au ufalme, ni lazima kwanza uwe ni mmoja katika ulimwengu wote, na kusiwe na utawala wae mwingine ulio utawala huo. Na ndio maana Mungu ndiye ulio utawala na utawala ndio ulio Mungu kwa jina husika. Mungu ndiye aliye utawala na utawala ndio ulio Mungu kwa jina husika. Kwa kuwa Mungu ni sura. Mungu ni sura katika jinsi ya jina lolote. Mungu ni sura katika jinsi ya jina lolote. Kwa kuwa sifa kuu ya sura ni kuwa pekee yenyewe, ikimaanisha moja tu katika ulimwengu wote. Na kwa jinsi ya sifa ya sura hiyo ndiyo kuwa katika cheo cha utawala au Mungu, ndiyo kuwa katika cheo cha utawala au Mungu, ikimaanisha kila jina kuwa ni jina lake au ni sura yenye cheo cha kiungu, ikimaanisha kwamba ni Mungu anatawala, ni sura inatawala, ni Mungu anatawala, ni sura inatawala. Na kwa jinsi hiyo kwamba Mungu ni sura, imefanya chochote kile kuwa kimetokana na Mungu, ikimaanisha kina sura. Mungu ni sura, na kufanya uwepo wa chochote kile, jina lolote lile kuwa limetokana na Mungu, ikimaanisha lina sura. Na kwa maana hiyo Mungu kuwa ndiye mtawala, ndiye mtawala katika ulimwengu wote, ikimaanisha kwamba sura ndiyo iliyo utawala mmoja katika ulimwengu wote, kwa kuwa kwa sura ni moja Katika ulimwengu wote. Kwa sura, pasipo kujalisha sura hiyo ipo katika jinsi gani, bali kwa sura ni moja tu katika ulimwengu wote, kwa kuwa katika ulimwengu wote hakuna sura zilizo mbili kwa pamoja. Hakuna sura zilizo mbili kwa pamoja, bali katika ulimwengu wote kuna sura moja, kuna kila sura moja tu katika ulimwengu wote. Ikiwa ni mwanamume ni mmoja ulimwenguni kote, ikiwa ni mwanamke ni mmoja tu ulimwenguni kote, ikiwa ni sura hiyo ulionayo ni moja tu ulimwenguni kote, na si kwamba duniani itakuwepo sura hiyo, ukienda mbinguni utaikuta sura hiyo hiyo nyingine, bali popote pale kwingine hakuna sura iliyo hiyo, na kufanya moja kwa moja chochote chenye sura kuwa kimetokana na Mungu, au kwa neno moja, chochote kile katika uwepo wowote ule kimetokana na Mungu, au kwa neno rahisi kina sura. Kwa neno rahisi, ana sura, una sura au kina sura. Na kwa jinsi ya kuwa na sura, moja kwa moja ndiyo huitwa utawala katika jinsi ya jina husika. Ndiyo huitwa mtawala kwa jina husika, au ndiyo huitwa utawala wa Mungu kwa neno rahisi wa sura kwa jina husika. Kwani hakuna kisichokuwa na sura. Ili popote uwepo ni lazima uwe na sura. Ili utambulike ni lazima uwe na sura. Ili uonekane ni lazima uwe na sura. Ili uwepo popote pale ni lazima uwe na sura. Na kwa kuwa upo, basi tayari una sura. Na kwa jinsi ya kuwa na sura, basi moja kwa moja wewe ni wa Mungu au wa sura. Wewe ni wa Mungu, ikimaanisha ni mmoja katika ulimwengu wote, ni mmoja kwenye chochote kile, popote pale, hakuna mwingine atakaye kuwa wewe. Ndio nazungumza kuhusu Mungu. Ili kwenda mbele zaidi, ni lazima kujua kwanza Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu anayezungumziwa ni nani? Mungu anayezungumziwa ni sura.
Kinachozungumziwa hapa ni sura, kwa kuwa ndiye pekee mtawala katika ulimwengu wote, ndiyo pekee mtawala ulimwenguni kote, kwa kuwa ni sura moja tu katika ulimwengu wote. Kwani ili uitwe utawala ni lazima uonekane. Ili uitwe utawala ni lazima uonekane, na ili uonekane ni lazima uwe na sura. Ndio, ili uitwe utawala ni lazima uonekane, na ili uonekane ni lazima uwe na sura. Na kwa jinsi ya kuwa na sura ndiyo utawala, ikimaanisha kwamba sura hiyo kwa jina hilo, kwa sura ya jina, kwa sura ya umbo, kwa sura ya mwonekano, kwa sura ya sauti, kwa sura ya roho, kwa sura ya jinsi vyovyote, ndiyo iliyo utawala. Kwa neno rahisi, ndiyo ulio Mungu, yani utawala wa Mungu, kwa maana kwamba sura moja. Kwani napozungumzia kuhusu Mungu huzungumzia sura moja tu, pasipo kujalisha katika jina lipi, ila huongelea sura moja tu katika sura ya jina husika. Huzungumza kuhusu sura moja tu katika jina husika, na kufanya kila sura yoyote iwe katika jina, iwe katika umbo, iwe katika utaifa, iwe katika udini, iwe katika udhehebu, iwe katika ukabila, iwe katika wanamke, iwe katika wanamume, iwe katika jinsi yoyote ya uwepo au utawala, ni moja tu. Na kwa jinsi ya kuwa moja ndiyo huitwa kwa neno rahisi sura ya Mungu, sura ya kiungu, ikiwa na maana sura iliyo moja katika ulimwengu wote, sura iliyo moja katika ulimwengu wote, ikimaanisha sura iliyo pekee yenyewe isiyo na nyingine, kwa maana kwamba Mungu maana yake ni sura pekee yenyewe isiyo na kingine, ikimaanisha isiyo na sura nyingine iliyo sura hiyo, katika jina, katika roho, katika mwili, katika neno, katika jinsi yeyote ile, kwamba ni sura iliyo pekee yenyewe isiyo na kingine, kwa maana moja kwamba ni sura iliyo moja ulimwenguni kote, ni sura iliyo moja ulimwenguni kote. Ndiyo, na hiyo ndiyo maana ya Mungu. Imekuwaje kuwaje ikawa hivyo? Imekuwaje kuwaje ikawa ni sura moja ulimwenguni kote? Kivipi? Imekuwaje kuwaje ikawa ni sura moja tu Katika ulimwengu wote, ikimaanisha hata jinsi popote ulipo bado ni sura hiyo ya Mungu, kwa maana kwamba ulipo wewe ni mmoja pekee, usiye na mwingine yoyote aliye wewe, na kwa jinsi hiyo kuwa katika upekee, yani thamani katika ulimwengu wote. Bila shaka, ili sura ionekane ni lazima yawepo wa kuitazama. Ili sura iwepo ni lazima awepo wa kuitambua. Ili sura iwepo ni lazima awepo wa kuitambua na kufanya yule mwenye kuitambua sura hiyo kuwa ndiye mwenye sura hiyo. Yule mwenye kuitambua sura hiyo kuwa ndiye mwenye sura hiyo. Kwa kuwa yule anayeitambua sura ile huitambua, haukuitazama kwa sura yake. Yule anayeitambua sura ile huitambua, haukuitazama kwa sura yake. Na kwa jinsi hiyo imefanya katika ulimwengu wote wa uwepo wa kila jinsi, ya kila jina, wa kila namna, ya kila neno, ya kila chochote, kwamba kuwa ni wa sura iliyotazamwa, iliyotambuliwa na yule pale, iliyotambuliwa na mwenye sura, iliyotambuliwa na mwingine yule aliye mwenye sura hiyo, na kufanya yule aliyeitambua kuwa ndiye aliye mwenye sura hiyo. Mfano kwamba umekuwa ni mtoto hapo kwa baba kutambua kwamba wewe ni mtoto, na sura hiyo ya mtoto imekuwa ni sura ya yeye aliyoitambua, ikimaanisha ni utoto wa baba yako. Hivyo ulivyo ni sura ya yeye aliyoitambua kwamba hivyo ulivyo ni utoto wa baba yako. Mama yako amekutambua kwamba wewe ni mtoto wake kwa sababu zile na zile na zile, nawe kuwa ni sura ya yeye aliyoitambua, sura ya mama aliyoitambua, sura ya mama aliyokutambua kwamba wewe ni mtoto, ikimaanisha jinsi ulivyo, pasipo kujalisha kwamba uko vipi, kuwa wewe ni utoto wa mama yako. Sio hadi ufanye kitu gani na kitu gani, jinsi ulivyo kwa kutambulika huko kwamba ndiyo utoto wa mama yako. Akija babu akisema wewe ni mwijukuu wake, sawasawa na kukutambua kwake moja kwa moja, wewe kuwa ni sura ya yeye aliyekutambua, ikimaanisha jinsi ulivyo hivyo mwijukuu, kwamba ni ujukuu wake yeye. Anautazama hapo ulipo katika sura moja hiyo. Atakuja bibi, atakuja shangazi, atakuja mjomba, atakuja baba mdogo, atakuja kila mmoja katika familia yako na Kusema wewe ni fulani kwake, wewe ni fulani kwake, ikimaanisha wewe jinsi ulivyo hivyo ni wa kwake, yani ni sura ya jinsi yake yeye aliyekutambua, ni jinsi, ni sura yake yeye aliyekutambua. Akikuita yeye, akikuita wewe ni mume wake, wewe ni mke wake, wewe kwa jina hilo, wewe ni wa kabila lao, wewe ni wa familia yake. Moja kwa moja ule utambuzi aliyokutambua ndio ni sura ya yule aliyekutambua, na kufanya katika ulimwengu wote kila kitu kimekutambua kwa sura yake. Narudia, katika ulimwengu wote kila kitu kimekutambua kwa sura yake. Wanyama kwa sura yake, ndege kwa sura yake, bahari kwa sura yake, maji kwa sura yake, moto kwa sura yake, kila kitu kwa sura yake, na kufanya wewe kuwa ni sura ya yule aliyokutambua. Kila jina unaloitwa ni sura, ni jina la yule aliyekutambua. Na kwa jinsi hiyo ndivyo ilivyokuwa au ilivyo kwamba kila anayekutambua hukutambua kwa sura yake yeye iliyo moja, na kufanya kwa jinsi hiyo katika kila jina, katika kila firika, katika kila muonekano wako, katika kila jinsi, kwamba una sura moja ya kutambuliwa au ya utambuzi, na hiyo sura ndio yule yeye aliyekutambua, ikimaanisha wewe ndio yule aliyekutambua. Ndio nazungumza kuhusu Mungu alivyo mmoja pekee. Ni kwa nini sasa yuko mmoja? Ni kwa nini sasa ana sura moja? Haijalishi kuna vijiji vingapi, kuna watu wangapi, kuna kabila ngapi, kuna mataifa mangapi, kuna vitu vingapi, kuna uwepo ngapi, uwepo wa vitu gani? Imekuwaje kuwaje kila jina kuwa na sura moja? Imekuwaje kuwaje kila jinsi ulivyokuwa ni mmoja pekee ambaye ndio sifa ya sura? Na hii ndiyo sababu ninayozungumza kuhusu Mungu. Imekuwaje kuwaje kuwa ni mmoja tu katika ulimwengu, ikimaanisha sura kuwa ni moja tu katika ulimwengu, sura katika jinsi yoyote ile, sura ya kikabila, sura ya kidini, sura ya kitaifa, sura ya kidhehebu, sura ya kindoa, sura ya kuwa mke, sura ya kuwa mume, sura ya kuwa mtoto, sura ya kuwa katika jinsi vyovyote vile, yani kuwa moja tu, yani pekee katika ulimwengu. Imekuwaje kuwaje? Ndio, hili ni pumziko Zungumza kuhusu Mungu, yani sura moja. Linazungumza kuhusu Mungu, yani sura moja. Na kwa kuwa na sura moja ndiyo huitwa pumziko. Na kwa jinsi ya kuwa sura moja ndiyo huitwa pumziko. Ni sura pekee ndiyo huweka kila kitu kuwa kimoja, ndiyo hulifanya sura ya jina lako kuwa moja, maisha yako kuwa mmoja tu katika kuishi kwako, vyovyote vile kwa jinsi hiyo kuwa ni mmoja tu katika sura. Ndiyo maana Mungu hutambuliwa kwa sura. Nikisema Mungu hutambuliwa kwa kabila, basi makabila mengine yote hayana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa jinsia, basi jinsia iliyo nyingine tofauti hayana Mungu, yaani hayana sura. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa dhehebu, basi madhehebu mengine yote hayana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa jina hilo, basi majina mengine yote hayana Mungu. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa ukoo, basi koo nyingine zote hazina Mungu. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa taifa, basi mataifa mengine yote hayana Mungu. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa dini fulani, basi dini nyingine zote hazina Mungu. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa rangi, basi rangi nyingine zote hazina Mungu. Ukisema Mungu anatambuliwa kwa utajiri tu, basi wengine wote wenye kiasi cha chini hata senti moja kwenye hicho, basi hawana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa mavazi, basi aliye tofauti kidogo tu hata kwa rangi na vazi hilo, basi hana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa mwili, basi wenye roho wote hawana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa roho tu, basi wenye mwili wote hawana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa tu kwa neno, basi matendo yote hayana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa jinsi vyovyote vile vingine tu, basi kwingine kote hawana Mungu. Ukisema Mungu hutambuliwa kwa jinsi jina unaloitwa, jinsi hivyo unavyosikia, basi wengine wote wasiosikia hicho wala kukiona hicho wala kukizani hicho wala kukifikiri hicho, kuwa hawana Mungu, kwa kuwa Mungu hutambuliwa si kwa jinsia tu, bali Mungu hutambuliwa si kwa hicho tu, bali Mungu hutambuliwa kwa sura tu. Mungu hatambuliwi kwa hicho tu, bali Mungu hutambuliwa kwa sura tu. Na kufanya kama kuna chochote kisichokuwa na sura, basi hakitokani na Mungu. Kama chochote hakitakuwa na sura, basi hakitokani na Mungu. Ndio maana kwa kuwa Mungu ni mmoja, Katika ulimwengu wote, na ulimwengu wote ni Mungu. Basi Mungu hutambuliwa pekee kwa sura tu. Kwa sura tu ndiyo kila kitu katika ulimwengu kuwa katika Mungu. Kwa sura tu ndio kila kitu katika ulimwengu kuwa katika Mungu. Ndio ninazungumza kuhusu Mungu, kwamba utamtambua vipi Mungu? Utamtambua vipi Mungu? Mungu hatambuliwi kwa kabila tu. Mungu hatambuliwi kwa ishara tu. Mungu hatambuliwi kwa mwili tu. Mungu hatambuliwi kwa matendo tu. Mungu hatambuliwi kwa roho tu. Mungu hatambuliwi kwa neno tu. Mungu hatambuliwi kwa taifa tu. Mungu hatambuliwi kwa kabila tu. Mungu hatambuliwi kwa jinsi yoyote tu, bali Mungu hutambuliwa kwa sura. Na chochote huketi pamoja katika ufalme kwa sura. Narudi hapa. Mungu hutambuliwa tu kwa sura, na chochote huketi katika ufalme au na yoyote kwa sura. Kwa kuwa ili ufalme uketi ni lazima ufanane. Ili wewe uketi popote au uwepo ni lazima ufanane. Na kufanya ni sura pekee ndiyo imekuweka popote pale katika uwepo huu. Ni sura pekee ndiyo utambuzi wa kumtambua Mungu. Akiwa na sura basi ni wa Mungu huyo. Kama una sura basi wewe ni wa Mungu. Narudia hapa. Ukiwa una sura basi wewe umetokana na Mungu. Haijalishi ni wapi, haijalishi uko wapi, haijalishi ni nini, vyovyote vile, ukiwa unatokana na sura moja kwa moja, uwepo huu popote pale, wewe ni wa Mungu, ikimaanisha ni mmoja tu katika ulimwengu wote. Ni mmoja tu katika ulimwengu wote, kwa kuwa ili kuwepo hapo kuna yule amekutambua, na yule amekutambua kwa jinsi ya sura yake, nawe kuwa ni moja wa sura yake, ikimaanisha wewe kuwa ndio ulio sura yake, na ndio maana huketi na wewe. Baba mzazi amekutambua wewe ni mtoto kwa sura yake, si sura ya ubaba, kwa sura ya utoto wake, na ndio maana huketi pamoja na wewe, kwa kuwa wewe ndio utoto wake. Wewe mtoto umeutambua baba yako, si Kwa utoto wako, kwa ubaba wako, na huo ndio hukuketisha na huyo baba. Mke, umemtambua mume kwa sura yako, ikimaanisha kilichomtambua yule mume ni uwanamume ulio ndani yako. Wewe mke, wewe mume, umemtambua yule mke kwa sura yako, ikimaanisha yule mke ni wa sura yako. Kama ni mwanamume, ni sura ya wanamume wako, ikimaanisha ni wanamume wako. Kama wewe ni mke, yule ni mume, basi ana sura ya wanamke wako. Ndicho ulichokitazama. Na kwa jinsi ya sura ndiyo inayokuweka pamoja. Hakuna kinachokaa pasipo kufanana. Ikiwa ni kwa kabila tu, basi hautaoa kabila lingine, hamfanani. Ikiwa ni kwa taifa, hautaoa taifa lingine, kwani hamfanani. Ikiwa ni kwa dhehebu, hautaoa dhehebu lingine, kwani hamfanani. Ikiwa ni kwa jinsia ya kuonekana huko, basi hautaoa jinsia nyingine, kwa kuwa hamfanani. Ikiwa kwa jinsi ulivyo hivyo, maana yake hautakaa na yoyote, kwa kuwa yoyote hafanani katika jinsi hiyo ulivyo. Mkijipanga hafanani, vidole vyako vyenyewe havifanani kwa jinsi ya kufananisha kwa mwili, kwa jinsi ya kufananisha kwa ufupi, kingine kirefu, kingine kifupi. Hata viungo vyako havitakaa pamoja kwa jinsi hiyo. Na ndio maana unakaa pamoja kwa kufanana kwa sura pekee. Unakaa pamoja kwa kufanana pekee kwa sura, ikimaanisha kwa sura ya Mungu au umetokana na Mungu, ni mwenye sura ya Mungu uliye mtawala wa kiungu katika jinsi ya jina hilo ulilonalo. Si mpaka tukuite Mungu, no. Unaitwa jina sawasawa na yule aliyekutazama, aliyekutambua alivyo. Unaitwa kwa jina sawasawa na yule aliyekutambua alivyo, kwa kuwa wewe ni wa yule aliyokutambua. Mwonekano huo ni wa yule aliyokutambua. Ndio ni jinsi Mungu katika kuzungumza au maelezo yanayohusu Mungu. Kwa neno fupi tu, Mungu ni sura basi. Lakini kwa nini ni sura? Ndiyo maana ninazungumza. Mungu ni sura pekee yenyewe isiyo na nyingine. Kwa nini Mungu ni sura? Ndio maana ninazungumza kwamba Unamtambua Mungu kwa sura, unamtambua wa kufanana na wewe kwa sura, na kufanya yoyote unayemtazama au anayekutazama anakutazama kwa sura yake. Yoyote unayemtazama unamtazama kwa sura yako. Ukimtambua ni maskini, ndivyo ulivyo. Ukimtambua ni tajiri, ndivyo ulivyo. Ukimtambua ni mgonjwa, ndivyo ulivyo. Ukimtambua kwa jinsi vyovyote, ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Unavyomtambua, umtambua kwa sura yako na sio kwa utofauti wako. Unamtambua Mungu kwa sura yako. Unamtambua chochote chenye sura kwa sura yako na si kwa utofauti wako, kwa kuwa hadi sasa kuwa hapo wewe ni wa sura ya Mungu. Wewe ni mwenye sura au una sura. Hadi kuwepo hapo una sura, ndio maana upo hapo na unamtazama yule kwa sura yako na si kwa utofauti wako, kwani Mungu hatambuliwi kwa kingine tu isipokuwa kwa sura. Na utambuliwa kwa sura, na kwa jinsi unavyomtambua, unavyomtazama, humtazama kwa sura yako. Kwa maana moja kwamba Mungu humtazama yoyote kwa sura yake, au sura hutazama chochote kwa sura yake. Maji yanakutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni maji ulipo. Ardhi inakutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni ardhi ulipo. Moto unakutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni moto ulipo. Kila kitu hukutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni kila kitu kwa sura hiyo. Na ndio maana Mungu amesha kutazama na muda wote anakutazama, muda wote anakutambua kwa jinsi yake. Sura imesha kutambua na muda wote inakutambua kwa jinsi yake. Ndio maana kila mwenye sura basi hukutambua kwa jinsi ya sura yake, nawe kuwa ni sura yake. Ndio maana huja mwingine anakuambia wewe ni maskini. Ndio, huna haja ya kupambana kwamba kwa nini wewe ni maskini, kwa kuwa ile ni sura yake yeye inayemfanya kuketi pamoja na wewe. Wewe ni maskini, ukijitazama wapo na kuita tajiri, inakuwaje? Umetazamika kwa sura yake yeye, nawe ni wa sura yake yeye, wewe ni wa umaskini wake yeye, ambao huo huo yupo anaona ni utajiri, na kwa mfano kufanya yule kuwa wewe kuwa ni wa utajiri wa yule. Hivyo hivyo ulivyo katika uwepo tu, kwa kuwa ili uwepo tu, kwa kuwepo kwako hapo tu tayari una sura.
Na kwa jinsi ya sura hiyo ndivyo vile Mungu amekutazama kwa sura yake, ndivyo vile sura imekutazama kwa sura yake. Sura ya jina, sura ya mzazi, sura ya mtoto, sura ya taifa, sura ya ulimwengu wote, sura ya moto, sura ya simba, sura ya chui, sura ya kondoo, sura ya kila namna katika kukutazama kwake. Ndio nipo ninazungumza kuhusu Mungu, jinsi Mungu anavyotambulika na kufanya ulimwengu wote kuwa ni Mungu. Jinsi Mungu anavyotambulika na kufanya ulimwengu wote kuwa ni Mungu. Haijalishi ni nani, haumtazami yoyote kwa utofauti wako, bali humtazama kwa sura yako. Wala yoyote hakutazami wewe kwa utofauti wako, bali hukutazama kwa sura yake, kwa kuwa wewe ni wa sura, ikimaanisha wa sura yake. Maskini akija anajijua kwamba yeye ni maskini na kukuita maskini wewe, kwa kuwa ni sura yake ndiyo imekutazama. Tajiri akija anajua sura yake ikoje na kukuita tajiri wewe. Si kwamba wewe ni tajiri, wewe ni utajiri wa yule, kwa kuwa ni sura ya yule. Ukimuita yule analaana, au ukimlaani, maana yake kwamba hiyo ni sura yako wewe ya laana. Ukimbariki yule, yule ni sura yako ya baraka, na kufanya jinsi vyovyote vile kuwa ni Mungu, yani sura moja. Jinsi vyovyote vile kuwa ni Mungu, yani sura moja. Ndio, hili ni pumziko linazungumza kuhusu Mungu. Mungu ni nani? Utamtambuaje Mungu? Utatambuaje kama upo na Mungu? Utajuaje kwamba umezungukwa na Mungu? Ni katika jambo moja, ni katika sura. Kwa kuwa yoyote yule humtazama kwa sura yako, na huyo unayemtazama kuwa ndiyo iliyo sura yako. Yoyote anayekutazama, chochote popote kilipo, hukutambua na kukutazama kwa sura yake, na kwa jinsi ya kukutazama kwa sura yake, wewe kuwa ni sura, ni wa sura ya yeye anayekutazama, ikimaanisha ni yule yeye anaishi. Ndio maana ukimtambua yeyote kwa matendo tu, utakuta wote hawafanani na wewe, wanabidi wakae mbali nawe, hata watoto wako, hata viungo vyako. Maana kingine kazi yake ni kunyenyua vitu, lakini kingine ni kutafuna. Vinafanana vipi hivyo? Haviwezi kaa pamoja. Ukisema Kuchambua chochote kile kwa kabila, hakuna kusogea kwenye kabila nyingine wala kabila lingine kusogea kwako, na huko ndio huitwa Mungu hatambuliwi kwa chochote kingine tu, kwani kwa chochote kingine tu bado Mungu hajatambulika, bali Mungu hutambulika kwa sura tu. Kwa kuwa ukimtambua Mungu kwa jinsi nyingine yoyote, ukimtambua Mungu kwa jinsi nyingine yoyote huitwa bado hapajakamilika, kwa kuwa ukitazama kwa kabila utakuta kuna makabila mengine na kukuta kabila lako bado halijakamilika. Ukimtazama Mungu kwa dini utakuta dini nyingine zipo na kukuta dini yako bado haijakamilika, na kisha kuona wale wenye dini wengine kwamba ni kizuizi kwako, hawafai kuketi hapo. Ndio maana nipo ninazungumza kuhusu Mungu katika kumtambua Mungu katika maana yake, Mungu katika jinsi vile imekuwaje kuwaje akawa Mungu, yani sura moja. Ameitwa Mungu, imeitwa sura moja kwa kuwa ndiye pekee iliyo moja katika ulimwengu wote, kwa kuwa kila kitu hutazamika kwa sura. Kila kitu hukutazama kwa sura yake. Hata wewe humtazama mtoto wako kwa sura yako. Ni mtoto, basi uliutazama ni utoto wako. Maanake wewe umemtambua yule ni mtoto kwa kile kilichomtambua ni sura ya utoto wako, kwamba na mimi nilizaliwa na wewe umezaliwa kama wewe, basi wewe ni mtoto, tunaishi pamoja, tuliozaliwa wote. Ndivyo jinsi ya utambuzi, jinsi Mungu alivyo. Mungu alivyo. Mungu ni sura. Mungu ni sura, ikimaanisha Mungu ndiye utawala. Sura ndiyo utawala, na sifa ya utawala ni kuwa mmoja. Sifa ya utawala ni kuwa mmoja, na mmoja huo hupatikana katika sura, na sura hiyo ndio hiyo ulio nayo, ndiyo hukufanya kuketi na wanyama, kuketi na ndege, kuketi na mimea, kuketi na ardhi, moto, baba, mama, kaka, mwanamume, taifa na kila kitu katika kuwepo kwake. Ni sura ndiyo hukuweka hapo. Pasipo sura kila kitu hakuna. Hakuna uwepo pasipokuwa na sura. Ndio maana nimekwambia unaketi unafanana kwa sura. Haijalishi kuna vitu vingapi, wanyama, mimea, samaki, nini na nini na nini, bali kila kitu unaishi nacho kwa kufanana kwa sura. Kila kitu huishi kwa kufanana kwa sura.
Ambaye ni sura na hutambulika katika sura. Hakuna utambuzi mwingine wa Mungu zaidi ya kuwa katika sura, zaidi ya kumtambua katika sura, kwani kila utambuzi mwingine wowote hukuta Mungu hajakamilika. Katika utambuzi mwingine wowote wa kutaka kumtambua Mungu hukuta hujakamilika, kwani kila jinsi unavyomtambua Mungu nje ya sura hukuta utambuzi huo hujakamilika, na siku zote kutazama kwamba hujakamilika na kuanza kupigana na mwingine ukihisi yule si wa Mungu sawasawa na jinsi ya utambuzi wa kumtambua Mungu. Unaanza kupigana na mwingine ukiona si wa Mungu sawasawa na utambuzi wa kumtambua Mungu. Ukianza kuona waneno yule hafai kwenye neno hilo sawasawa na utambuzi wa kumtambua Mungu. Kuanza kutazama yule huenda hafai sawasawa na utambuzi wa kumtambua Mungu. Katika ukamilifu, Mungu ni sura. Ikiwa Mungu ni roho tu, basi wenye mwili wote hawatokani na Mungu. Hata kama ni hivyo, pia tuseme Mungu ni roho, basi roho huitazama mwili kwa sura yake na kufanya hata mwili basi ungekuwa ni roho. Ukisema Mungu umtambue kwa kabila, kwengine kote kusingekuwa na Mungu. Ukisema Mungu umtambue kwa taifa, kwengine kote hakuna Mungu. Useme Mungu umtambue kwa chama, uchama, ungesema kwingine kote hakuna Mungu. Ila Mungu ni sura, kwa kuwa sura ndiyo pekee iliyo moja katika ulimwengu wote. Sura ndiyo pekee iliyo moja katika ulimwengu wote, kwa kuwa ili utambulike ni lazima uonekane, au ili uwepo ni lazima uonekane, na ili uonekane ni lazima uwe na sura, na kuwa ni wa sura ya yule aliyekutambua au kukuona, na kuwa ni wa sura ya yule aliyekutambua au kukuona. Kama ni dini imekuona katika dini nyingine, basi wewe ni sura ya ile dini iliyokuona. Kama ni kabila limekutazama wewe uliye kabila lile, basi wewe ni sura ya kabila lile. Kama ni taifa limekutazama wewe uliye taifa, basi wewe ni sura ya taifa lile. Kama Ni mwanamke amekutazama, basi wewe ni sura ya mwanamke huyo kwa jinsi ya kukutazama kwake. Kama ni vyovyote vile imekutazama, basi wewe ni wa sura ya yule aliyekutazama. Kwa kuwa chochote hukutazama kwa sura yake, chochote hukutambua kwa sura yake, huyu si wa dini hii, kwa kuwa hii na hichi na hichi. Nayo kwa jinsi ya kukutambua kwake wewe kuwa ni sura ya jinsi alivyokutambua, kuwa ni wa sura ya kukutambua kwake, ya kukuona kwake, ya kukujua kwake. Na kwa jinsi hiyo ndio maana kuishi pamoja, dini hiyo inaishi pamoja na dini ile, kabila hilo linaishi pamoja na kabila lile, taifa hilo linaishi pamoja na taifa lile, hicho kinaishi pamoja na kile, au ulimwengu unaishi pamoja. Unaishi pamoja kwa kuwa umefanana. Na umefanana vipi? Umefanana sura. Kwa kuwa kila unayemtazama humtazama kwa sura yako. Kila anayekutazama hukutazama kwa sura yake, na kufanya upo kwa kuwa mmefanana sura ya kutazamana. Mmefanana sura ya kutazamana. Ndio ni Mungu ninazungumza kuhusu. Na kwa jinsi ya kufanana kwa sura, yani ulipokuwa ni sura moja, kabila lako kuwa ni sura moja, taifa lako kuwa ni sura moja, ulimwengu wako kuwa ni sura moja, kazi yako kuwa ni moja, kila kitu kuwa ni kimoja katika sura moja. Kwa jinsi hiyo ndiyo huitwa pumziko, ikimaanisha raha ya kuwa na sura moja, raha ya utawala, raha ya uwepo, raha ya kuketi hapo. Kwa jinsi hiyo ndio huitwa pumziko. Ndio maana napozungumza kuhusu pumziko la Mungu, moja kwa moja huzungumza raha ya sura ya Mungu, raha ya kuwa na Mungu, raha ya kuwa ni wa sura ya Mungu, raha ya kuwa mmoja, raha ya kuwa na sura moja, raha ya kuishi pamoja. Naongea na wewe popote pale ulipo, naongea popote pale ulipo kuhusu Mungu, kwa kuwa hakuna raha iliyo juu zaidi ya kuwa pamoja au ya kuishi katika sura moja, ya kuwa mmoja popote pale. Hakuna raha kama hiyo, na ndio maana popote pale kwa sura katika Mungu ni mmoja hapo ulipo, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kabila lako, kwenye taasisi yako, kwenye biashara yako, kwenye kila kitu, kwa jinsi ulivyo, kwa jina moja, kwamba ni mmoja katika ulimwengu wote. Na kwa jinsi ya kuwa mmoja ndipo hutazama chochote kile Katika kabila lolote lile, katika jinsi yoyote ile, kwa sura yako. Ndiyo hutazama chochote kile katika kabila lolote lile, katika jinsi yoyote ile, kwa sura yako, nacho kuwa ni cha sura yako. Kwa kuwa kile unachokitazama hutazama kwa sura yako, nacho kuwa ni cha kwako, kwa kuwa hicho ndio wewe katika kuketi huko, kwani Mungu kasha kutazama tayari kwa sura yake, ikimaanisha sura imesha kutazama kwa sura yake. Upo hapo, haijalishi ni umbali gani, bali hata nyota angani imesha kutazama kwa sura yake. Jua limekutazama kwa sura yake. Baridi imekutazama kwa sura yake. Kila kimoja kimekutazama kwa sura yake. Nawe kwa jinsi ulivyo ni sura moja ya uwepo wa chochote kwa kukutazama kwake. Na ndio maana upo unaishi kwa jinsi yoyote ya kutazama chochote, hukitazama, unakitazama kwa sura yako hiyo. Kwa jinsi yoyote ile unakitazama chochote kile kwa sura yako hiyo, na kwa jinsi ya kukitazama kwa sura hiyo ndipo huketi pamoja, na kwa jinsi hiyo ndivyo mnavyoishi pamoja, na hiyo ndio raha ya kuwa pamoja. Ndio ninazungumza kuhusu Mungu, kwamba Mungu ni mmoja, na Mungu ni mmoja hutambulika katika sura, kwa kuwa katika sura vyote vipo katika sura. Katika sura vyote vipo katika sura, na kufanya hakuna chochote kilichobaguliwa na kutolewa na kusema nacho hicho si cha Mungu, bali chochote kile ni cha Mungu, ikimaanisha ni cha jinsi vile Mungu amekitazama, ni kwa jinsi vile Mungu amekitambua, ikimaanisha kwamba Mungu hutambua chochote kwa sura yake. Mungu hukitambua au ukitazama chochote kwa sura yake, ikiwa na maana kwamba chochote kile ni sura ya Mungu, ni sura ya Mungu, ikiwa na maana ni sura moja, ni sura moja, kwa maana kwamba kabila lako ni moja, familia yako ni moja, mume wako ni mmoja, mke wako ni mmoja, taifa lako ni moja, ulimwengu wote ni mmoja, ikiwa na maana kwa jinsi vyovyote vile ni mmoja, kwa kutambulika kwako kwa ile sura ya yule aliyekutambua. Ndiyo, ni uwepo tu umetosha wewe kuwa mwenye sura ya Mungu, Ni uwepo tu imetosha wewe kuwa wa Mungu, ikimaanisha mwenye sura, kwa kuwa upo popote, kwani tayari umetambulika na umetambulika na kuwa wa sura ya yule anayekutambua, ikimaanisha kwamba yeyote anayekutazama huitazama sura yake. Yeyote anayekutazama hutazama mfupa wake, nyama yake, fikra zake, roho yake, mwili wake, jinsi vyovyote vile katika kuitwa kwake. Mungu ni sura, na Mungu hutambuliwa kwa sura na kufanya popote pale ulipo, ukiwa una sura au ukiwa upo, basi wewe ni sura, ikimaanisha ni wa Mungu. Kwa neno moja ni wa pekee, yani ni mmoja katika ulimwengu wote. Ulimwengu wote umekutazama, haijalishi chochote kiko wapi, ila kwa jinsi vyovyote vile kimekutazama kwa sura yake, nawe kuwa ni wa sura ya hicho kilichokutazama, kilichokutambua. Kwa hiyo kinachoweka ufalme wa Mungu pamoja ni sura. Kinachoweka ulimwengu pamoja ni sura. Inachoweka ufalme utawala pamoja ni sura. Kinachokiweka chochote au ndoa, iwe familia, iwe kabila, iwe taifa, iwe ulimwengu, iwe dunia, ni sura katika jinsi husika. Kwa sura ulimwengu umefanana. Nje ya sura hakuna ulimwengu wowote, hakuna uwepo wowote, kwa kuwa kutakuwa na upungufu, ikimaanisha kutokukamilika. Na kukiwa kutokukamilika, bado huo si utawala, bali unatafuta utawala. Kwa kuwa ili uwe utawala popote pale, ni lazima uwe mmoja. Kukiongezeka wa pili ni vita. Ili uwe utawala ni lazima uwe mmoja. Ukiongezeka wa pili ni lazima utawala mmoja upatikane. Maana yake ukiongezeka wa pili, basi tawala hizo au hao wanatafuta utawala, nani awe mtawala katika kuwepo kwao, katika nyumba au familia hiyo. Katika jinsi ya kumtambua Mungu kwa jinsia, bado unakuwa unatafuta nani mtawala kati yako mume na mke, nani mtawala kati ya mke na mume, nani mtawala, nani awe mtawala kati ya mtoto na mkubwa, nani awe mtawala, yani awe mwenye sura moja. Na kwa jinsi hiyo imekuwa kwa jinsia haumtambui Mungu kwa Jinsia tu. Kwa kabila haumtambui Mungu kwa kabila tu, ikimaanisha kuna mapungufu. Haumtambui Mungu kwa maumbile tu, ikimaanisha kutamakuwa na mapungufu. Haumtambui Mungu kwa sauti tu, ikimaanisha kutakuwa na mapungufu. Yule ambaye hana sauti itakuwaje? Kwa kuwa ni lazima ajitazame kwako, ni lazima akutambue, ni lazima aishi pamoja nawe. Ndio maana Mungu hutambuliwa kwa sura sawasawa na jinsi yeye alivyo, kwani Mungu ni sura. Mungu ni sura. Kwani ukisema pia umtambue Mungu kwa roho, vipi wenye mwili? Ndiyo, wewe ni roho. Ukisema kumtambua Mungu tu kwa roho, vipi wenye mwili? Kwa kuwa hamtakaa pamoja. Ukisema umtambue Mungu kwa mwili, vipi wenye roho? Ndio, wewe ni mwili, hautakaa pamoja.
Langai mwili.
Ndio maana ni roho umeutazama mwenye mwili kwa sura yako wewe uliye roho, na kwa jinsi ya roho hiyo ukakaa pamoja. Umemtazama roho kwa sura yako wewe uliye mwili, na kwa jinsi ya mwili hivyo ukawa pamoja. Kwa kuwa yule uliyemtazama wewe ukiwa roho, basi naye ni wa sura ya wewe uliye roho. Ukimtazama wewe roho yule aliye mwili, au wewe mwili yule aliye roho, basi yule ni wa sura yako wewe mwili, ndio maana unaketi naye. Sura huketisha ulimwengu kuwa moja. Sura imekuweka pamoja na mkeo, ikimaanisha kwamba kwa sura pekee ndio utawala, na utawala pekee ni huo uwepo, na huo uwepo umeonekana, ndio maana upo, kwa maana kwamba kwa jinsi ya uwepo wako tu hivyo ndio utawala. Ni mwanamume ndio utawala, kwa kuwa anayekutazama hukutazama kwa jinsi yake akiwa mwanamume. Ukimtazama mkeo humtazama kwa jinsi yako wewe mwanamume, na kufanya ulichokiona kule si wanamke wake, bali wanamume wako. Na kama umeuona wanamke wake, basi wewe kilichokufanya ukauona ni wanamke ulionao ndani yako. Ndiyo maana sura inakuweka pamoja na mkeo, sura inakuweka pamoja na mumeo, sura inakuweka pamoja na wanyama, sura inakuweka pamoja na kila kitu popote pale, na popote pale ulipo upo kwa sura, na kila kitu huja kwako kwa sura, hufuata sura kamili, na sura kamili ni uwepo wako.
Ni uwepo wako, kwa kuwa kwa uwepo wako ndiye sura ya Mungu, ikimaanisha ndiyo sura moja ya kila kimoja kwa kukutazama kwa sura yake, ikimaanisha wewe ndiye kila kimoja katika jinsi ya kukutazama kwake. Ndio ninazungumza kuhusu Mungu. Mungu ni nani? Na kwa nini ni Mungu? Mungu ni sura. Na kwa nini ni Mungu? Ni huo upekee. Na kwa nini Mungu ni sura? Kwa kuwa sura ndiyo pekee iliyo moja katika ulimwengu wote, ikimaanisha kila jinsi ulivyo hapo umetazamwa sawasawa na sura ya yeye anayekutazama. Ni mtoto, umetazamika na yeye yule anayekutambua na kukuona mtoto, ikimaanisha utoto wake umekutambua, na ndio maana unaishi pamoja, kwa kuwa mtoto hauwezi kuishi na baba, kwa kuwa kwa jinsia, kwa silika viko tofauti na vitatengana, lakini katika sura kilichomuona mtoto kule ni utoto wako wewe uliye baba kwa huyo mtoto, na kilichokufanya wewe ukaitwa baba ni ule ubaba wa yule mnayemwita mtoto. Ni lazima vifaane, ndio maana huketi pamoja. Na kwa jinsi hiyo sura ya Mungu imefaana na kuketi pamoja, ikimaanisha sura imefaana, ndio maana mmeketi pamoja. Basi na popote pale kwa jinsi ya uwepo ni pumziko. Kwa nini ni pumziko? Kwa kuwa ni pekee katika jinsi ya kuonekana kwako, ikimaanisha una sura moja. Iwe ni biashara iko moja, haijalishi mnauza vitu katika mpangilio wa kuvifananisha katika macho, ila katika sura, pipi unazoziuza, biashara unaiuza iko pekee yake katika ulimwengu. Kazi, taaluma, afya, familia, ukoo, rangi, wanamume au katika jinsi yoyote ni moja tu, ikimaanisha uko pekee katika sura hiyo ulimwenguni kote, ikimaanisha hicho unachokifanya au jinsi ulivyo ndiyo iliyo sura ya ulimwengu wote, ikimaanisha ulimwengu wote ni wa sura hiyo ulionayo, ni wa sura hiyo jinsi ulivyo, na huko ndiyo kuitwa pumziko, yani raha ya uwepo, raha ya utawala, raha ya kuwa mwenyewe. Kwa kuwa utawala ili uanze ni lazima uwe mmoja. Kwa hiyo popote pale uko mmoja na kufanya popote pale ni pumziko la uwepo wako. Basi ninakutakia pumziko hili popote pale, ninakutakia pumziko hili Popote pale katika uwepo huo. Na hii ni sehemu tu ya 7. Usikose wiki ijayo, siku kama hii ya leo, kujua au kuhusu siku kama hii ya leo katika pumziko hili la Mungu, likieleza kuhusu Mungu sehemu ya 8.